Ino assemblée ino kabisa.
Lero mukika otahigubika. Lero mukika goluhuka.
Ngogulira hanyuma haliya.
Naona Uvira kicheko kimeanza kuwajia usoni, maana kuambiaye azidi aliyekupa. Ikumbuke kuwa baada ya matangazo ya uchaguzi mjini Uvira, Mheshimiwa Claude Misare alizungumza mengi kuhusu ushirika watakaokuwa nao wabunge wote waliopita. Alisema kuwa ataungana na wenzio waliopita kina Mheshimiwa Bitakwira, Espoir Kamanda na Imani Kabaka ili kufanya mambo mazuri hapa kwetu Uvira. Maana vilio vya Uvira wanavijua, na kwa miaka 5 waliozawadiwa na wananchi wa Uvira wataifanya kuwafurahisha wao tu, alisema Mheshimiwa Claude Misare.
Ino assemblée ino kabisa.
Lero mukika otahigubika. Lero mukika.
Na kwa sura ya upendo na ukarimu wake mkongwe Mheshimiwa Bitakwira Bionai Justin, kama afanyavyo siku zote kuwapokea wenzio toka huku Uvira, anaendelea kufanya hivyo hivyo tu, maana ameweza kuwapokea kina Espoir Kamanda na Imani Kabaka nyumbani kwake ndani ya mji mkuu Kinshasa. Inafurahisha kweli. Hebu tuweze kumsikiliza mzalendo huyu alivyotoa maoni yake.
Tunashukuru wandugu wapendwa, tunashukuru watoto wa Uvira, tunashukuru vile vile watoto wa Haut Plateau, tunashukuru vile vile watoto wa Fizi wa Mwenga, tunashukuru vile vile watoto wa Sud Kivu, pourquoi pas watoto wa Congo. Tumeona waheshimiwa wetu wanabunge ambao wamechaguliwa kwenye territoire ya Uvira wamewasili wote Kinshasa, na kisha kuwasili wote wamekuwa kwa pamoja. Walienda kumpokea baadhi ya mwingine, baadhi ya mwingine, na wote walikusanyika kwa pamoja ili kujadiliana, ili kuzungumuza na ili kufurahi kwa pamoja kwa namna Mungu aliwasaidia na wakapata muda kuwa wanabunge kwa leo. Nataka niseme hivi ya kwamba jambo walilolifanya limetufurahisha mno. Jambo walilolitengeneza kwa umoja ambao walituonyesha ya kwamba wote wako kwa pamoja, imetufurahisha sana sisi wazalendo, sisi kama vile wa leader tumefurahi, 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 tumefurahi sana. Kwa hiyo tutawaomba ya kwamba wawe kwa pamoja, kwa umoja, wasiwe wanafiki, hapana. Na tusije kusikia kesho kesho yake ya kwamba fulani na fulani hawaelewani, fulani na fulani sijui kunakuwa magomvi mbalimbali. Tunaomba wote wawe kwa umoja kama jinsi tunavyowaona, na vile vile tutaendelea kuwaombea Mungu, na vile vile tuna imani ya kwamba watatumika kwa sababu ni vijana machachari ambao wanaeneza kila condition, ambao tunawajua vizuri ya kwamba ni wateteaji, ambao hawawezi kubabaika, ambao hawawezi kuyumbayumba, maana ni vijana ambao tunawajua vizuri vizuri. Na tunasema ya kwamba Biblia inasema ni vizuri sana watu kukaa pamoja kwa umoja na kuzungumuza wakiwa pamoja, na hiyo inapendeza zaidi. Na tutawaambia ya kwamba hawa wanabunge jinsi mnavyowaona waine, sio wanabunge ambao tunaweza kuogopa ya kwamba Uvira haikupata wanabunge. Hapana, nawaza imekamilika kabisa, imekamilika kabisa kwa sababu JUSTIN Bitakwira Bihona Hai, huyo ndiye doyen wa hawa vijana. Mheshimiwa, tutakuambia ya kwamba lea watoto, lea watoto, usibague watoto, wakaribie sana na uwaonyeshe huku na huku, huku na huku. Na tunajua ya kwamba wewe ni kinara, tunajua ya kwamba wewe ni mzalendo, tunajua ya kwamba wewe ni msemaji mzuri sana, na tunajua ya kwamba hauna woga wowote. Kwa hiyo hao wanafunzi ni lazima utawafunza, kwa sababu hata Yesu wakati alikuwa na wanafunzi wake alipata muda wa kuwafunza na kuambia ya kwamba ipo.
Siku sitakuwepo tena, ni lazima mkasimame na kutetea Injili. Na wewe uko pale uwafunze vizuri vizuri, uwape nguvu na mafunzo. Na tutamshukuru vile vile Honorable Claude Misare, naye vile vile ni mwanabunge ambaye mwaka wa pili sasa, darasa la pili sasa ili ameingia ndani, na tutamshukuru ya kwamba naye si mtoto mdogo na si mwanabunge ambaye unaweza ukafikirie kumchukulia haraka haraka, hapana. Vile vile ni fruit ya société civile ambaye anaeneza kila kigezo na anaeneza kila condition yoyote, na tutamshukuru na tunajua kazi alizozifanya kwenye Assemblée Nationale mwaka hii muhula uliopita, na tuna imani ya kwamba atazidisha, na tumwambie ya kwamba ujipe nguvu na ujipe moyo. Tumemwona naye honorable wetu Maître Amini Kabaka. Huyu ni kijana machachari sana, kijana machachari sana. Tunamjua, tunamfahamu Plaine de la Ruzizi. Alisimamisha jua akiwa imara bila kuogopa. Nakumbuka tu nitamzungumzia kidogo wakati ya massacre ya Mutarule. Huyu kijana alisimama imara, alitega shingo yake kama ni kuua waue, lakini ni lazima nitahakikisha nimetetea watu ambao waliuawa, Wakristo ambao walikutwa ndani ya kanisa na wakauawa kinyama. Huyu kijana naye ni kijana machachari ambaye hawezi kuogopa na hawezi kubabaika. Tunakutakia kazi njema na tunakuambia big up. Nitazungumzia kwa Honorable Kamanda Delphin, naye huyu naye ni mwanabunge mpya, lakini naye ni kijana machachari, maana atafunza na yeye vile vile ni lazima atetee, kwa sababu ni kijana ambaye ameshaona maendeleo, ameshaona town kubwa ma Johannesburg, Pretoria, Joburg, niseme Cape Town, niseme Durban, wapi na wapi, ameshatembelea zile nchi. Nawaza ya kwamba hata kuwa kipofu atakuwa kijana machachari na atasimama imara na ataitetea territoire ya Fizi na territoire ya Mwenga na territoire ya Uvira na province yote ya Sud Kivu. Pourquoi pas asiteteye nchi yetu ya Kongo mahali popote. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaendelea kuwapa nguvu na tunaendelea kuwasapoti 100 kwa 100. Tunawaambia ya kwamba msiachane, msiachane, mubaki kwa pamoja na mbaki hapo hapo Yerusalemu, mtajazwa Roho. Msiachane, msitupatishe haya, mubaki kwa pamoja, kwa sababu mtakuwa mnaipa Uvira nguvu na tutajua nini kenye kitaendelea. Mungu awabariki. Alikuwa ni Naluvumbu Kibambala ambaye alikuwa kwenye maiki na washukuru.
Naam, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe channel yetu ili kupata habari mpya za kila siku. Mimi ni Almas Desire na hii ni Kibenge TV.